Na kitabu cha Hebrews, Waebrania. Tumefika chapter 4. So turn with me to Hebrews chapter 4. Hebrews chapter 4. Nitasoma kuanzia 14, niruke niende hadi chapter 5 verse 10. All the way. Hebrews chapter 4 from verse 14. Since then we have a great high priest who has passed through the heavens, Jesus, the Son of God, let us hold fast our confession. For we do not have a high priest who is unable to sympathize with our weaknesses, but one who in every respect has been tempted as we are, yet without sin. Let us then, with confidence, draw near to the throne of grace, that we may receive mercy and find grace to help in time of need. For every high priest chosen from among men is appointed to act on behalf of men in relation to God, to offer gifts and sacrifices for sins. He can deal gently with the ignorant and wayward, since he himself is beset with weakness. Because of this, he is obligated to offer sacrifice for his own sins, just as he does for those of the people. And no one takes this honor for himself, but only when called by God, just as Aaron was. So also Christ did not exalt himself to be made a high priest, but was appointed by him who said to him, "You are my son, today I have begotten you." As he says also in another place, "You are a priest forever after the order of Melchizedek." In the days of his flesh, Jesus offered up prayers and supplications with loud cries and tears to him who was able to save him from death. And he was heard because of his reverence. Although he was a son, he learned obedience through what he suffered. And being made perfect, he became the source of eternal salvation to all who obey him, being designated by God a high priest after the order of Melchizedek. Let's pray. Mungu wangu, nakuomba ikupendeze kutumia neno lako kubadilisha mioyo yetu. Naomba kwamba neno lako litatubadilisha ili maisha yetu yalete utukufu kwa jina lako. Nakuomba ikupendeze kunitumia siku ya leo, kwa maana mimi ni chombo dhaifu na siwezi bila wewe. Nakuomba unisaidie Mungu wangu. Naomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen. A sympathetic and perfect high priest. Tumekuwa tukisoma kitabu cha Hebrews, and in the last two, chapter 3 and 4, we have seen a warning, onyo kali sana kwamba chunga sana, ogopa, ogopa usipatikane unafikiria uko ndani kumbe uko nje, kwa sababu moyo wako labda umefanywa kuwa mgumu kwa sababu ya dhambi. Tulisema dhambi inafanya mioyo ya watu kuwa migumu, na kuna uwezekano unasikia ukweli, lakini kwa sababu moyo umekuwa mgumu haukuji, hauitikii hata neno linapoendelea kuhubiriwa. Tukaambiwa kwamba tung'ang'ane kuingia, let's strive to enter. Na tukaambiwa kwamba neno la Mungu lina nguvu ya kuonyesha kama moyo wako uko ndani ya Mungu ama uko nje. Neno la Mungu linatafuta hadi ndani kabisa kuexpose kama wewe ni mkora ama kweli umeamini ya ukweli. Na kama uko na imani ya ukweli, neno la Mungu litakuonyesha. Utajua kwa neno, kwa maana lina nguvu ya kuonyesha moyo wa mwanadamu unakaa aje. Last Sunday tukasoma kwamba sisi Wakristo tuko na pumziko la ukweli ambalo tumeingia. Yeyote ambaye ameamini Yesu Kristo ameingia kwa pumziko la ukweli. Nakumbuka juzi nikiwa na wanafunzi nikawaambia si lazima kila mmoja wetu aomoke, wakapiga kelele sana. Unataka kusema hautaki sisi tukuwe matajiri. I realized that the dream of people is If I just make that dollar and become rich, I will enter my rest. But Jesus says, come to me, all you who labor and are heavy laden, and you will find rest. I will give you rest. True rest can only be found in Christ. Pumziko la ukweli, kutulia kwa ukweli kunapatikana tu kwa Kristo, sio kwa kupata pesa nyingi ama kwa kutajirika. Nilikuwa najiuliza mbona basi Wakristo wengi hawafurahii hii rest? Ni kama wanahangaika tu kama watu wa dunia. Perhaps because we are not learning. He said, Jesus says in Matthew 11, anasema, take my yoke upon yourself, learn from me. I am lowly and gentle, and you will find rest in your soul. If we are not learning from him, kama hatujifundishi kutoka kwake, hatukai na yeye kufurahia huu wokovu, tutakuwa tu kama watu wa dunia, tunatafuta vitu ambavyo vinatupatia kutulia. Lakini kutulia ya ukweli inapatikana tu kwa Yesu Kristo. Leo basi tunasonga kuongea kuhusu makuhani. Kuhani, priest, the priesthood. The writer now introduces the priesthood of Christ. Makuhani walikuwa nani? By the way, the word priest in Hebrew is Kohen, which actually is very close to our Kiswahili kuhani. Priest, kuhani, Kohen. In the Old Testament, no man could go before God. Somebody went to God on your behalf. Wewe huwezi enda mbele ya Mungu, na Mungu ni mtakatifu. Mtakatifu. Huwezi pita mbele yake. Utaenda kama nani mbele ya Mungu? Sasa ilibidi mtu mwingine kuenda mbele ya Mungu kwa niaba yako. Kama unataka kuleta gift kwa Mungu, unaleta kwa priest, anaangalia kama hiyo gift inafaa, alafu anapeleka kwa niaba yako. Hawa mapriests ama makuhani ndio walikuwa wanapeleka maombi ya watu kwa Mungu. Wanawaombea kwa Mungu, wanawatetea. Usimalize hao. Samea hao. Hao ndio walikuwa wanafanya sacrifice, wanatoa sadaka kwa sababu ya dhambi. Kama umefanya dhambi, unaleta mnyama. Priest anaangalia kama huyo mnyama anafaa, alafu atamchinja na kumwaga hiyo damu kwa sababu ya dhambi zako. Walikuwa wanafanya kazi kwa temple na tena kwa tabernacle. Ni priest ndio walikuwa wanafanya hiyo kazi, kusafisha kule ndani kwa sanctuary in the hapo katikati, na tena kule ndani in the holy of holies, only the high priest ndiye alikuwa anaenda, anaingia tena mara moja tu kwa mwaka. The priests are the ones who will teach people God's law and his ordinances. So kulingana na hiyo priesthood system ilimaanisha mtu hawezi enda kwa Mungu, labda mwingine aende kwa niaba yake. You cannot go before God. So today, the big idea today is this, that Jesus is God's perfect, qualified high priest. And believers can therefore confidently come to God through him. So let's see, hii priesthood inakaaje? Nitaanzia mbele nikirudi nyuma kwa sababu ya ndio ikuwe na flow. So badala ya kuanzia 14 nitaanza na chapter 5. For every high priest chosen from among men is appointed to act on behalf of men in relation to God. Priests hawako huko naamuka tunasema mimi nataka kuwa nasikia kama niko na anointing ya kuwa priest. Hapana, ni Mungu ndiye alikuwa anachagua. Tena haikuwa mtu yeyote. Uchaguzi unaanza hapo. It had to be from the family of Aaron, or let's say from the lineage of Aaron. Lazima uwe umezaliwa kwa hiyo Aruni, familia ya Aruni. You see in Exodus 28:1 says, and then bring near to you Aaron your brother and his sons with him to serve me as priests. So it only came from Aaron's lineage, because every high priest is chosen by God himself. Numbers 3:10 says, you shall appoint Aaron and his sons, and they shall guard their priesthood. But if any outsider comes near, He shall be put to death. Hakuna mtu mwingine isipokuwa utoke kwa familia hiyo ya Aruni. In fact, there was a king called Uzziah in Second Chronicles. Alienda kuburn incense kwa temple, na hiyo ilikuwa kazi ya makuhani peke yake, peke yao. Alipigwa na leprosy. You see, even a king cannot say, me, I'm a king, you see, now I can assume this office. Even Moses appointing them was because God has commanded. He was only acting on God's command. This priest was specially consecrated to the office. Ulikuwa unatakazwa. Kulikuwa na mambo mengi yenye tumekuwa tukisoma kwa Exodus, eh? Yenye walikuwa wanafanyiwa ndio uweze kufanya sasa, kuanza kufanya hiyo kazi. So not anyone will become a priest. Mungu pekee ndiye alichagua ni nani, akina nani wataweza kuwakilisha watu mbele yangu. Na lazima walikuwa na sifa fulani. You had to meet certain qualifications of ceremonial cleanliness. Kuna vile ulikuwa unanyoa nywele yako. Kuna vile ulikuwa na huwezi kushika mili watu wamekufa, labda very close family members, which the high priest will not, only the other priest would. Even in marriage, if you are a priest, you can't marry somebody who is not a virgin. Very strict. Tena priest hakuna physical defects. Hawezi kuwa na ulemavu fulani. This means God requires a certain kind of holiness. It was just showing that these people are special, set apart. Kuonyesha kwamba God requires perfect holiness. Tena hawako wanavaa mavazi ya kawaida kama unafanya hiyo kazi ya upriest. Kulikuwa na special garments, and we read in Exodus, eh? A very detailed description ya kutengeneza hizo mavazi. Sijui airport, sash, nguo special ya ku, it is to show holiness, set apart. Hawa ni tofauti, kwa hivyo wanaweza kuja mbele yangu. They were to observe a very special standard of holiness, stricter than the other people. You can read those in Leviticus 21. So haungechukua hiyo heshima kwako wewe mwenyewe. You couldn't take it. Now verse 4 says that and no one takes this honor for himself, but only when God calls them, just like Aaron. You don't take it up. God, priests were appointed by God. And what was their work? Hawa makuhani walichaguliwa ama waliteuliwa na Mungu pekee. Na kazi yao ilikuwa nini? Kuwakilisha watu mbele ya Mungu. Vile nimesema, ukikuwa na matoleo unaleta mbele ya Mungu, unamletea Mungu, ni huyo kuhani ndiye atakupelekea. Na tena kama kuna dhambi imefanyika na unataka kutubu, ule mnyama unaleta kumwaga damu, ni huyo kuhani ndiyo anakutolea hiyo sadaka ama hiyo dhabihu. Hawa makuhani walichukuliwa kwa watu. They were taken from among the people. Na kwa sababu walikuwa wanatolewa kati ya watu, walikuwa wanaelewa weakness ya watu. Wanajua, hawa watu wenye tunawakilisha ni kama tu sisi. Kwa sababu wametolewa kati ya watu, they are not special. Wametolewa tu kati ya watu. Kwa nini? Ili wakaweze kuelewa watu wenye wanawakilisha. You know, you will understand someone because you have gone through what they go through. So you can be compassionate. Wale wenye wanapotea na hawajui wamepotea njia, unaelewa inamaanisha nini kupotea njia, kwa sababu wewe uko na udhaifu kama wa hao watu. Tena unawahurumia kwa sababu unajua wako na weakness kama yangu. Lakini hawa wakuhani wa Old Testament walikuwa wanatoa sadaka kwa sababu ya dhambi zao na kwa sababu ya dhambi za watu. Hawakuwa perfect. They were not perfect. Hawakuwa wakamilifu. Kama ungekuwa perfect, mbona utoe sadaka ya dhambi zako pia? The high priest ile siku alikuwa anaingia the Holy of Holies where the Ark of the Covenant dwelt. Unajua kulikuwa na sehemu tatu.
Kulikuwa na sehemu ya nje ile inaitwa outer court pale kwa the temple and also the tabernacle. Ilikuwa imejengwa kwa sehemu tatu: nje, outer court where watu wengi walikuwa, kila mtu alikuwa anakuja huko, lakini hapo katikati priests peke yao. Lakini ule ndani kulikuwa na pazia nzito katikati imetenganishwa hapa katikati na Holy of Holies. Holy of Holies only the high priest ndiye alikuwa anaingia tena mara moja kwa mwaka on the Day of Atonement, ilikuwa inaitwa Yom Kippur. Alikuwa anaingia siku moja tu kwa mwaka, na hawezi ingia tu nde atunaingia tu ndani. Alikuwa kuna vitu vingi alikuwa anafanya kutakasa, kuchoma ubani. Lazima aingie na damu ya fahali, the blood of a bull. Lazima aingie na hiyo damu, otherwise atapigwa. It represented he has to be holy and you can't go before God with sin. There must be blood to be shed for sin to be forgiven. So they were weak men like the rest, because they also have to offer sacrifice for their own sins and also for the sins of the people. That's verse 3. And verse 5 inaruka sasa, inasema basi Yesu pia hakujipatia mamlaka kwa hiyo nafasi ya kuwa mkuhani. Hakujipatia mamlaka ya kuwa mkuhani. Alipewa na nani? Na Mungu. Unajuaje alipewa na Mungu? Nasema Mungu alisema. Look at verse 5. You are my son. Today I have begotten you. That's a messianic psalm, Psalm 2 verse 7. Psalm ambayo anaongea kuhusu Kristo. You are my son. Today I have begotten you. That's a royal declaration. It signifies the public appointment of a king and it points to the divine sonship of Jesus Christ. Then verse 6, as he also says in another place, you are a priest forever after the order of Melchizedek. Who is declaring this? Ni Mungu ndiye anasema kwamba Yesu, basi wewe ni kuhani unayefuata mfano wa Melkizedeki. You are a priest after the order of Melchizedek. So the Father appoints Christ to be priest. He didn't appoint himself. To do what? He was also to do the same work of representing the people before God. And when I read the Bible, I don't see people appointing themselves to any God's work. God himself, through the means he has or he uses. Even in the New Testament, whether it is pastoral work, it's actually, there are certain qualifications that God gives. That when we follow, then we will appoint men according to God's own order. But that's just an off the cuff. We'll talk about it another day. But now, Jesus did not, priests tumeshasema walikuwa wanatoka kwa Aaron, lineage ya Aaron. Walikuwa wanazaliwa kwa familia ya Aaron. Lakini sasa Yesu, when you read, yeye hatoki kwa familia ya Aaron. Yeye anatoka kwa familia gani? Ya Juda. Hatoki kwa line ya Levites. Yeye actually anatoka kwa Juda. Lakini anasema yeye ako kwa order tofauti. Order gani hiyo? The order of Melchizedek. Who is this Melchizedek? You will find about Melchizedek in Genesis chapter 14, verse 18 to 20. Inasema kwamba huyu Melchizedek ni mtu ambaye anatokea tu from nowhere. Alafu wana mention kidogo na story inaisha tena, hakuna story tena kumhusu. Very mysterious, eh? He says that he was king of Salem. Salem is likely Jerusalem. And he said to be priest of God Most High. And he blessed Abraham, and Abraham gave him a tithe of the spoils that he had. And then he disappears from the scene. Centuries later, Psalms 110 verse 4, ndiye na prophesy inasema, you are a priest forever according to the order of Melchizedek. Then now Hebrews ndiye anasema kwamba ni Yesu actually. You see, we say scripture interprets scripture. Yesu kwa hivyo ndiye ana fulfill hiyo prophecy, ndiye anatimiza hiyo prophecy kwamba ilikuwa Psalm 110:4 ilikuwa inaongea kuhusu the priesthood of Melchizedek.
And Jesus is in the same order. So Christ's priesthood is not in the order of Aaron. It is in the order of Melchizedek, which is a superior priesthood. In which way? I'm going to show you how. Although we'll do more of that in chapter 7. Chapter 7 ndio naongea zaidi. But let me just niguzie haraka haraka ndio niendelee. So Christ's priesthood is like Melchizedek. How? One, he is a priest by divine appointment, not by genealogy. Yeye hakuji kwa sababu ya kuzaliwa kwa uzao wa Haruni. Ni Mungu ndiye anamteua, anamchagua, anasema ni wewe utafanya hiyo kazi. He is not a priest by descent from Aaron. Because a Jew will ask, anakuwaje priest na yeye hatoki kwa familia ya Aaron, tena si Mlevite? So if that order was to be followed then of Aaron, then Jesus wouldn't be a priest. But God personally appointed him. Melchizedek priesthood comes by God's own appointment. God's own oath. Actually, God aliapa. Aliapa, wewe ni kuhani kwa mfano wa Melchizedeki. That's what Hebrews is emphasizing. This priesthood is eternal. Haina mwisho. Unaona priesthood ya Aaron walikuwa wanakufa, mtu mwingine anachukua nafasi yake, anakaa tena anakufa, mwingine anachukua nafasi yake. It was temporary. But in Melchizedek account, this man comes, hatujui alizaliwa kutoka kwa nani. He has no birth. Hatusikii alikufa aje. Hakuna story kuhusu kufa kwake. Hakuna story kuhusu success, nani alichukua nafasi yake. So Hebrews, the writer of Hebrews uses that picture ama pattern of Melchizedek to point to an enduring priesthood of Christ. That Christ also possesses the priesthood like Melchizedek. In which way? Lives forever. Hakuna successor, hakuna mwenye anachukua nafasi yake. Anaendelea wakati wote. Christ is a priest forever. Priesthood ya Yesu haina mwisho. That means even today Christ continues to intercede for us. Bado anasimama katikati kututetea mbele ya Mungu Baba. Tena priesthood ya Yesu, he is both king and priest, just like Melchizedek who was king of Salem. Lakini hiyo ya Aaron haikuwa na king, it was only priest, not there was no kingship part. It is superior because Melchizedek is the one who blesses Abraham. And when we read chapter 7, it is the greater who blesses the lesser. Now, as we read chapter 7 in our next few studies, wakati Melchizedek anambariki Abraham, Levi or Levites walikuwa kwa Abraham in his loins. Kwa maana watazaliwa hapo, so walibarikiwa hapo kwa Abraham. So the greater blesses the lesser. Mkubwa ndiye anabariki mdogo. So Melchizedek priesthood is greater or superior than Aaron's. So Jesus' priesthood is like Melchizedek's, which is greater than Aaron's priesthood. It's a priesthood that is perfect because the sacrifice is offered once. Lakini ingine ilikuwa inafanywa kila mwaka, kila wakati. So I move to verse 5 and 6 to show you something else. How the priesthood of Christ is perfected. 5, actually it's 5 to 10. Nitacombine hizo zote. 5 all the way to 10. How Christ's priesthood is perfected. We have already said he is appointed by God. 5 and 6. After the order of Melchizedek. Verse 7 inasema, in the days of his flesh, Jesus offered up prayers and supplications with loud cries and tears to him who was able to save him from death. And he was heard because of his reverence. Wakati Yesu alikuwa Garden of Gethsemane, hiyo inasema kuhusu Garden of Gethsemane, akiambia wafuasi wake, hamungeomba, Hata kidogo. Was it 1 hour? Amunge omba. Alafu jamaa analala na Yesu anaenda kuomba akiambia Mungu, hiki kikombe ukitoe, ukiondoe, lakini mapenzi yako yatendeke, sio mapenzi yangu. He prayed intensely. In some place actually says that he shed sweat of blood. It was deep anguish. Alikuwa katika uchungu. This is showing us that Christ actually experienced human weakness and suffering. Aliteseka haswa kama wanadamu kabisa kabisa. Alijua kuumia, alijua kuhuzunika. In his humanness, he experienced pain and the cross was ahead of him. Kifo kilikuwa mbele yake. Yesu alipitia ubinadamu kama sisi. He shared in our humanity na akateseka vile sisi tu huteseka, which means he identifies fully with our humanity, with our weakness, with our pain. Unaona verse 2 inasema kwamba hawa makuhani walikuwa wanaelewa udhaifu wa wenzao, kwa maana walitoka kati ya wao, si ndivyo? Lakini Yesu ametoka mbinguni. Sasa kuelewa udhaifu wetu, apitie kama sisi, ndio anakuwakilisha, kwa maana anaelewa chenye wewe unapitia. So verse 7 actually shows Christ being human. Yesu alikuja akawa mwanadamu ili akaweze kuelewa udhaifu wetu, ndio aweze kuwakilisha mwanadamu. Perfected, verse 8. Although he was a son, he learned obedience through what he suffered. That does not mean Jesus was disobedient. Haimaanishi kwamba Yesu kuna wakati hakuwa mtiifu kwa Mungu. Lakini katika kuteseka ndio alijifundisha kutii. Kule kuteseka ilimfanya kusoma kutii. The things that he suffered taught him to obey. It's very easy to obey when there is no pain. Ukiambiwa kuja ukule na kuja upike, gani ni rahisi kutii ama kufuata? Kuja ukule ni rahisi. When one obeys in the midst of suffering, that is not theoretical suffering. That kind of obedience is not theoretical. It is practical. That suffering will teach our Lord to obey means that his obedience was not easy, but it was tested by suffering. It didn't just come on a silver platter. Haikuwa rahisi. Lakini hata katika kuteseka hivyo, ndio kutii kwake kulikuwa kamili. You can say like that. That he obeyed the Father even in the hardest circumstances, which made that his obedience was indeed true obedience. Kutii kwake kulikuwa kamili, kwa sababu katika kuteseka bado alitii. Hiyo inamaanisha kutii kwake ni kamili kabisa kabisa. Brother Samuel alikuwa anafundisha leo, mateso yetu Mungu huwa anayatumia sisi kama Wakristo, huwa anayatumia kutuchonga, anayatumia kutufanya tuwe tukue. It's how we grow. Our affliction should teach us a humble obedience to the will of God. That means we need affliction. Tunahitaji kuteseka ili Mungu atumie hilo jambo la kuteseka kama chombo cha kukufinyanga. Watu wanaimba nifinyange, alafu sasa ukianza kufinyanga unapiga kelele, na Mungu anatumia hiyo kukuunda. So verse 9 says, and being made perfect, he became the source of eternal salvation to all who obey him. Being made perfect.
Haimaanishi Yesu hakuwa mkamilifu, but being made perfect means he became fully qualified or he was brought to completion. Yani kuteseka kwake ndio kulitimiza wokovu. He became fully qualified to save his people. That means that through his obedient suffering and sacrificial death and resurrection, he accomplished God's work of redemption. Kupitia mateso hadi kifo ndio sasa wokovu uliweza kupatikana. Hivyo ndio anamaanisha. Katika kuteseka hadi kifo ndio sasa akawa kamili kuokoa, ndio wokovu ukaweza kupatikana. Ilibidi ateseke ili awe perfect to save, you can say it that way, because hiyo kukufa ndio alimwaga damu sasa kwa niaba ya wenye dhambi. So it was necessary for him to die so that the priesthood can hold, ndio aweze kutetea, kwa maana sasa amemwaga damu ya kutetea wenye dhambi. So his death qualified or completed his mission. It brought the work to the intended goal. Yani ilikamilisha hiyo kazi kupitia kwa kifo chake, kazi sasa ilifanyika ama ilitimizwa. Yani wokovu uliletwa. That's what made perfect means. He being made perfect, he became the source of eternal salvation. Kwa kuteseka, kwa kutii kwake na kuteseka hadi kifo, ndio alikamilisha wokovu wa wenye dhambi. That suffering brought salvation. But you can also look at it this way, that he was made perfect, meaning that kwa kuteseka kama mwanadamu mwingine ndio akakuwa sasa mwakilishi mwema, like all the other priests. Because I have suffered like others, then I am able to represent them because I know their weakness. So that means Yesu anaelewa udhaifu wetu, machozi yetu, vitu, kupoteza, kukataliwa, because he has gone through it. That suffering qualifies him to represent. So you can also look at that made perfect in that sense. And also in the sense of the suffering is what accomplishes the mission. And then he saves. Whom does he save? Verse 9. And being made perfect, he became the source of eternal salvation to all who obey him. Katika kuteseka kwake ndiye ameleta wokovu kwa wale ambao wanamtii. Kumtii aje? Unamaanisha sasa tunapokea wokovu kwa kutii. Kutii, kuitika mwito wa kuamini. Obey by now coming to faith. The call is, Jesus has now paid for your sin. Put your faith in him. Then you actually respond by putting your faith in him. That's the obedience of responding to the call, of now coming to the point of faith. Ni kutii kivipi? Ni kuweka imani. Ni utiifu ambao ni wa kuweka imani kwa Yesu, kwamba amenifilia mimi mwenye dhambi, amekamilisha kazi ya wokovu. Sasa ni kuweka imani. Lakini tena kutii tunaweza iona kwa njia hii kwamba wale ambao anauokoa ni wale ambao wameweka imani kwake, na hawa watu wanaonekana kwa kuendelea kumtii. Those who have truly put faith in Christ are those who obey him. Those who, if you claim to have put your faith in Christ, but you don't obey him, then it's unlikely that you have put your faith in Christ. Unaamini Yesu Kristo? Naamini Yesu alikufa msalabani, akachukua dhambi zangu. Lakini hakuna mabadiliko. Basi wewe imani yako sio ya ukweli. Kwa sababu imani ya ukweli itaonekana kwa maisha ambayo yanabadilika. Ninabadilika kwa fikra, kwa maamuzi, kwa vitu ambavyo ninapenda.
Kuna mabadiliko? Kama hakuna mabadiliko, basi imani yangu ni fake, kwa sababu imani ya ukweli itaonekana kwa matunda ambayo inazaa. True faith expresses itself through obedience. So we can truly say that he became source of eternal salvation to all who obey him. Those who obey him are those who have put their faith in him, and this faith is expressed or seen through their obedience, through their dying to self, through their forsaking the world and running to him. So we can understand that true faith expresses itself through obedience, and the call to obey is also the call to put faith. Kwa hivyo anaokoa wenye wanaweka imani kwake, wenye wanatii kwa kuweka imani. They obey by putting their faith in him. Sasa tuende verse 14 of the previous chapter. Tumeona Yesu ni kuhani kabisa kabisa kwa sababu anatuelewa. The humanness of Christ was necessary so that he can represent fellow humans. Ilibidi awe mwanadamu ndiye awakilishe wanadamu wenzake, kwa maana anawaelewa na hakujichagua kwa hiyo kazi. Ni Mungu alimteua, alimpa hiyo kazi ama alimtuma. Hakujiteua, he did not appoint himself. Nasema we are going to occupy the seat. No, the Father sent him and he came. And his suffering made him perfect. His sacrifice was perfect to save. Hiyo inamaanisha kwamba basi wokovu unapatikana kwa Yesu Kristo peke yake, kwa maana yeye pekee ndiye kuhani mkuu ambaye ni kamili. He is the only perfect priest. Now verse 14 of the previous chapter says, since then we have a high priest who has passed through the heavens, Jesus, the Son of God. Let us hold fast our confession. For we do not have a high priest who is unable to sympathize with our weaknesses, but one who in every respect has been tempted as we are, yet without sin. Let us then with confidence draw near to the throne of grace, that we may obtain, I don't know why, I think my version ile nilikuwa natuma ni tofauti. That we may receive mercy and find grace to help in time of need. Huyu high priest ambaye ni Yesu sasa, si ule wa kuingia kwa Holy of Holies kama wale priest, high priest. Huyu ameingia mbinguni. He has entered heaven. Unlike hao walikuwa wanaingia kila mwaka mara moja, the high priest. Yeye ameingia mbinguni. And he has offered himself. Amejitoa mwenyewe. His own blood is what has been poured for the sinner. So Christ has passed through the heavens, meaning he has entered the very presence of God. Unlike the high priest of the earth who only entered the Holy of Holies. Yeye ameingia mbinguni. Hiyo inamaanisha basi amekamilisha kazi. The mission has been accomplished. Ndio maana ameingia mbinguni kuketi kwa mkono wa kulia wa Mungu Baba. Entering heaven and sitting on the right hand of the Father means he now rules, he continues with intercession, anaendelea kutawala, kutuwakilisha. Uwakilishi wake hauishi, upriesthood wake hauna mwisho, anaendelea kutuwakilisha. He has entered heaven, meaning he has accomplished the work. Ndio maana ameenda akaketi. He has not entered an earthly sanctuary, because that will mean the work is not complete. Hawa priests walikuwa wanaingia ile sanctuary ya duniani kila mwaka because there was no perfect sacrifice yet. But since he has entered heaven, he has completed the work. Hebrews 9:24 says that Christ entered heaven itself, now to appear in the presence of God for us. Ameenda kabisa kabisa kwenye Mungu Baba yuko. And verse 12 of the same chapter 9 will say, he entered once for all into the holy place, having obtained eternal redemption. Yani Ile kuingia ya kusema niko nayo hapa, tushapokea. There is no need to go in every year. Ile ya kuingia kwa the Holy of Holies, patakatifu pa patakatifu, tumeingia mbinguni, nishapokea wokovu wa watu wangu. Hakuna kazi ingine nafaa kufanyika ndio wapokee huo wokovu. Sasa kazi yenye anaendelea kufanya saizi ni kutuombea. He continuously intercedes for us because his priesthood has no end. He represents us before God continuously or continually. Anatuwakilisha wakati wote. Kwa hivyo yule ambaye yuko ndani ya Yesu hakuna wakati kuna mashtaka juu yake. If there was any time that the Father will have to accuse you, then the Son will only need to lift his hands. Look at the price has already been paid. So all who have put their faith wako huru, wote wameweka imani kwa Yesu, hakuna mashtaka juu yao tena, kwa maana intercession ya Yesu Kristo haina mwisho. Unawakilishwa wakati wote, anakuombea wakati wote. This is a great high priest. And he's not just another high priest. Verse 14 nasema, we have a great high priest who has passed through the heavens. Great. Sio kama hao wengine. Hao walikuwa wanaingia hekalu ya duniani. Yeye aliingia ya mbinguni. Walikuwa wanatoa sadaka kwa sababu ya dhambi zao. Yeye hakutoa kwa sababu ya dhambi zake. Yeye hakufa alafu mtu mwingine anachukua nafasi yake kama wale priests. Priesthood yake haina mwisho kama hao wengine wakina Aaron na wale waliozaliwa kwa uzao wa Haruni. This is the Son of God himself who is divine. Yeye ndiye ameingia, Mungu Mwana. Na inasema nini kumhusu huyu kuhani? Verse 15 nasema, we do not have a high priest who is unable to sympathize with our weaknesses, but one who in every respect has been tempted like us, yet without sin. Huyu ni kuhani ambaye hakuwa na dhambi. Ndio maana hakukuwa na haja ya yeye kutoa sadaka kwa sababu ya dhambi zake. Ndiyo atoe ya amwage damu kwa sababu ya dhambi zake, tena ndiyo atoe sadaka kwa sababu ya dhambi ya watu wake. He is sinless. Hakuwa na dhambi na hana kosa hata moja. And there are so many testimonies in scripture showing that Christ is sinless. John 8:46, Jesus challenges his opponents. Anawauliza wenye wanamsumbua na kumpinga. Ni nani kati yenu ananishtaki kwa kosa, kwa dhambi? Hakuna mtu alisema. Walikuwa wanatafuta tu makosa ya alisema ataharibu sijui the temple after 3 days. Mwingine anakuja. In fact kuna wale walikuwa wanachagua wasema alisema hivi, sema hivi, sema hivi, sema alisema hivi. Watu wa uongo ndio waonekana na makosa. Hadi Pilate himself akasema mimi sioni makosa na huyu mtu. I find no fault. This is the judge. Amepelekwa kwake. Anasema mimi sioni makosa na huyu mtu. Even the thief on the cross says, this man has done nothing wrong. And Jesus himself gives his testimony in John 8:29. He says, I always do the things that are pleasing to my Father. Sina kosa, mimi nafanya mambo yenye yanapendeza Baba yangu. Even in his temptation, he didn't sin. Wakati alijaribiwa, alijibu majaribu hayo kwa kutumia neno la Mungu. It's Paul also gives his testimony and says in 1 Corinthians 5:21, he who knew no sin, yule ambaye hakujua dhambi, hakuwa na dhambi, alifanyika dhambi kwa niaba yetu ama kwa sababu yetu. Even the prophets, Isaiah says he committed, Isaiah 53, he committed no sin, neither was deceit found in his mouth. Hakuwa na dhambi yoyote. Do you know even Judas himself said, Judas Iscariot alisema, I have betrayed innocent blood. Everyone is giving a testimony, hana kosa, hana kosa. So yeye hakuwa na kosa, lakini alijaribiwa kama sisi. Alipitia hali yenye sisi tunapitia. Kwa nini? Ili akaweze kutuhurumia, so that he can sympathize with us. It's easy to understand somebody when you have gone through it. Eh?
Unasikia hii mtihani ni ngumu. I know what you are saying. Being a comrade is hard because I've also been a comrade. Ninajua maisha ya comrade ni ngumu kwa sababu nimepitia hiyo hali. Jesus going through this world like us and being tempted understands when I am tempted. It actually means that Christ was human in every way. Alikuwa mtu kama sisi, mwanadamu kama sisi. Kwa hivyo anaelewa tuking'ang'ana na dhambi. Ni yeye tu haku give in kwa temptation, lakini anaelewa what temptation means. Anaelewa kujaribiwa ni nini, anaelewa uchungu, anaelewa kupoteza, kukataliwa, kushindwa. Him, he didn't backslide, but if you are backsliding, he knows that what you are struggling with. But him, he wouldn't give in to sin. But he knows the weakness of sinners. He understands the weakness of sinners. Somewhere else, the scripture says that God knows our frame. He understands that we are dust. Mungu anajua sisi ni watu dhaifu. We are men of weakness. And in Matthew 12:22, which relates to Isaiah 42:3, inasema, a bruised reed he will not break, and a smoldering wick he will not snuff out, till he has brought justice through to victory. Unaonaga kale where I come from kulikuwa na zile taa tulikuwa tunatumia zinaitwa koroboi. Ile unaweka paraffin, mafuta ya taa ndani. Kuna wakati mafuta inaenda kuisha, kanaenda ni kama kanazima. So kale kataa ambako kanakaribia kuzima. Yesu si yule mwenye atakaona hapo afu kazime kabisa. Sikazime kabisa. Ama ule mti ambao unataka kuvunjika anamaliza kabisa. In your struggle unang'ang'ana na hii Ukristo bwana. Temptation ni nyingi. And you are just trying, Lord, I want to love you, but you are struggling. Alafu Yesu hatakuja aseme, we huwezi. Hapana. He's not one who will break the weak brother. Akumalize. Anaelewa hiyo struggle yako. And he is there to give you strength. Anaelewa chenye unapitia. Kama ni kukosa, unakosa hadi unakopa. Unakopa hadi unakosa. Unakosa mahali pa kukopa tena. Anaelewa. Yaani Yesu amepitia hiyo hali ambayo sisi tunapitia kama sisi. So that tunaweza enda mbele yake, tunaweza sema tujimwage mbele yake kwa sababu anaelewa. Anaelewa hali zetu. So what should we do? Knowing that we have a high priest ambaye anatuhurumia kwa maana anaelewa hali yetu, inafaa kutufanya tuitikie vipi? Kwa sababu wewe uko na kuhani anayekuwakilisha, basi shikilia hiyo wokovu yako. Hold fast to your confession. Hold fast. Usiwachiliwe bwana, unatetewa. Usiachilie, unatetewa. Usi give up, unatetewa. Yesu anakuombea. Whose prayer is more powerful, yours or Jesus' prayer? Do you think Jesus' prayer can fail to be answered by the Father? Jesus' prayers are perfect prayers. He always prays according to the will of the Father because he is God the Son. Ndio maana sisi tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana we come to the Father through Jesus, our high priest. Tunakuja, hatukuji kwa jina letu, tunakuja kwa jina lake, kwa maana yeye ndiye anaweza kutuwakilisha vizuri. So uko na mtetezi. Haufai kusema hii Ukristo ni ngumu, ninachoka. Keep holding firmly to the faith. Do not let go. Endelea kumtumainia. Endelea kumfuata. Endelea, remain steadfast in your profession. Usirudi nyuma. Endelea, kwa sababu uko na yule ambaye anakutetea. Kuja kwake na ujasiri, come confidently because you have somebody to defend you. Kwa sababu uko na mtu wa kukutetea.
Unaweza kuja na ujasiri. Umewahi ona ukiwa na makosa na unajua uko na mtu? Kuna wale najua kwenye nafanya kazi, wakifanya makosa wanaona, Makokha ndiye hapo juu. Mwalimu bwana. Inakuwa rahisi, what I've seen, kuliko kama mtu mwingine alikuwa hapo. Wanaona huyu atatutetea. It's almost the same thing. You have one who understands you, ambaye anakuwakilisha. Even when you have failed so bad. Nimefanya dhambi kubwa. You can come with confidence because of Christ's work. Ufanye nini? Upokee huruma na neema. This high priest will deal gently with their fellow sinners because they were from among them. Yesu Kristo basi, kwa sababu alibeba ubinadamu ama kukua mtu kama sisi, anatuelewa. Kwa hivyo kuliko kutoroka, si afadhali kukimbia kwake, si ni afadhali kuliko kutoroka. Kwa sababu ya dhambi vile nang'ang'ana nayo, badala ya kutoroka, si utoroke ukuje kwake kuliko kutoroka kwenda mbali, kupotea. You see, the reason I come to God with confidence is not because I'm a prayer warrior. Lord, you see, now I'm coming to you with confidence because I have been waking up at 3 to pray, so I have confidence. This week I have been doing my devotion, so I'm confident. No. Nakuja mbele ya Mungu kwa ujasiri kwa sababu nina mwakilishi. Sio kwa sababu ya maombi yangu ilikuwa mrefu. Ama nilitoa, you see, Mungu unaona hata tumenunua tent, nilitoa pesa yangu. Sasa now I come with confidence. No. My confidence always. Ujasiri mbele ya Mungu wakati wote ni kwa sababu nina mwakilishi ambaye anaelewa udhaifu wangu. Ndio maana nakuja mbele ya Mungu na ujasiri. I can't hang on my works as a defense. Siwezi kushikilia chenye nimefanya kunitetea. Yesu ndiye mtetezi wangu. Yeye ndiye mimi nakimbilia. Not because I've been a good boy, but because I have a great high priest. Sometimes we may deal very harsh with people. Perhaps not the way Christ may be. He will be more gentle. Hata kwenye umekosa. When Moses asks to see God, Mungu akasema nitakuja basi, lakini huwezi ona uso wangu. In Exodus 34, wakati Mungu anapita mbele ya Musa kama amemfunika, when he declares who he is, anaanza kwa kuonyesha how merciful and gracious and patient he is. He doesn't begin even by saying that nitakujaji. Imagine he begins by saying, I am a God who is merciful and gracious and long-suffering and abounding in goodness. In Psalms we say that his mercies are new every morning. Yaani kama ya jana unafikiria imeisha, basi kuna ingine. Uko na huruma hii. Kama unafikiria jana imeisha, basi umeleta ingine saa hii. He says keeping mercies for thousands, forgiving iniquity and transgression, but by no means clearing the guilty. Sometimes we forget to talk about the mercy of God. That doesn't mean we shouldn't talk about God's justice, eh? But sometimes we do it to the neglect of the other. Tunaongea kuhusu justice and forget about mercy. Just the way a parent pities their children, so that is how God pities us. That's who Christ is to us, weak, sinful men like us. Anatuhurumia Bwana. Hakuna huruma mingi sana. Huruma inamaanisha wakati una deserve justice, haupokei hiyo justice. Umeenda kotini, mashtaka yamesomwa, unafaa kufungwa, lakini unaachiliwa. You don't get that punishment. That is mercy. Not getting what you deserve. That is mercy. And that's who Christ is. And he says that when we come, we'll obtain what? Mercy and find grace. While mercy is not getting what you deserve, which is justice. Justice is what we deserve. Tunaifaa kupigwa, haki, punishment for wrongdoing. Grace, on the other hand, is getting what you don't deserve. You get what you don't deserve. Sinful men deserve what?
Hell, destruction. But what instead do they receive? Life, forgiveness, eternal life with Christ, joy that has no end. Hiyo ni grace bwana. You don't deserve that. None of us deserve. And na anasema tukija kwake hivyo ndio tutapokea. Sasa kwa sababu ya dhambi kutoroka na kukuja mwenye ana huruma, ni wapi inafaa kwenda? Tunafaa kukimbia kwake. Tunafaa kuwa tunakimbia kwa Mungu wakati wote. With confidence. Tunafaa kuja kwa ujasiri, confidence. Because Christ mediates. Yule ambaye amepitia hali kama yetu anatuwakilisha mbele ya Mungu. Kama unang'ang'ana na dhambi na unasikia you are the vilest offender, wewe ni mubaya, dhambi zako ni kubwa, and you feel like this Christian life, hii Ukristo sasa wacha tuachie wale wenye wanakaa kidogo wako mbele. Unafaa kuja kwa Mungu kwa sababu yeye ni wa huruma nyingi. Kwa sababu ya Yesu Kristo utapata msamaha. Yaani kuna msaada kwenye yeye yuko. Uje kwake na hiyo kung'ang'ana yako. Why can you pour your weakness to God and say, Lord, hii inanimaliza. Hii Ukristo ni ngumu kwa sababu ya hii. Atakupatia msaada. Atakuwezesha kushinda. Kuja kwa ujasiri, sio kwa sababu ya maombi yako. Hakuna sadaka unaleta mbele ya Mungu ili umfurahishe. Kuja kwa sababu kuhani mkuu anakulilia, anakutetea. Uko na mtetezi mkubwa sana mwenye unaweza weka confidence ndani yake. Unaweza kuja bila kuogopa. Unaweza ingia bila kuogopa kwa sababu unatetewa. In your failures, unasumbuliwa na employer, pesa zinakusumbua. I don't want to sound like a prosperity preacher, but I'm saying Christ understands our struggles and he can give us strength even in our struggle, whether it is spiritual or financial. Atatupatia nguvu katika hiyo hali. Ninaweza kumulilia mwenye anaelewa, anasikia kwa maana amepitia hiyo hali. Alafu shikilia wokovu, endelea kuendelea, una mtetezi, endelea. Upokee kuja kwake wakati in your time of need. There is this question we usually ask, when is your time of need? Which is your time of need? How did we answer that question? All the time. Every time is your time of need. You can come to him all the time, every time, to get help, because he is merciful, he understands, and he represents you. Na wale ambao hawajakuja kwa Yesu tunawaambia wokovu unapatikana kwa Yesu pekee. He gives eternal salvation only to those who obey him. Obey by responding in faith. Wokovu anapeana kwa wale wanaokuja kwake peke yao. Sumtii kwa kukuja kwake siku ya leo. Ewe kijana, njoo leo. Ewe mtoto, tunakuambia leo, kuja kwa Yesu leo, kwa sababu wokovu unapatikana kwa Yesu pekee. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, wewe ambaye ni kuhani mkuu unayetuwakilisha sisi wenye dhambi. Hatungeweza kuja mbele ya Mungu mtakatifu, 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 lakini kwa sababu ya yeye ambaye aliteseka na kupitia kwa hali ambayo sisi pia tunapitia, anayetuelewa, tunaweza kuja mbele yako kwa ujasiri, tupate msamaha, tupate wokovu, tupate msaada wakati wote ambao tunahitaji. Tunakushukuru Mungu wetu kwa maana tunapata ujasiri mbele yako, sio kwa sababu tumetenda vyema sana ama tumejaribu sana, lakini kwa sababu Yesu Kristo ametufia msalabani. Tusaidie kufurahia huu wokovu wetu.
Kwa maana hatuhukumiwi tena. Tusaidie Mungu wetu kufurahia wokovu wetu. Yule ambaye hajakuja, msaidie aje kwako. Yule ambaye anang'ang'ana na dhambi na wakati mwingine anakufa moyo, anaona hii safari ya Ukristo ni ngumu, msaidie Bwana kukukimbilia siku zote, ili apate msamaha na wokovu, ili apate nguvu ya kuendelea. Tunakushukuru tukiomba haya yote kwa jina la Yesu. Amen.